Mara baada ya wachezaji kuitwa katika vikosi vyao vya taifa, tunafahamu Clatous Chota Chama pia ameweza kuelekea nchini Zambia kwa ajili ya kwenda kuitumikia klabu yake ya Zambia katika michuano ya kufuzu na CHAN. Sasa leo hii limeweza kuibuka jambo kubwa ambalo limeweza kuwashtua mashabiki wa Simba lakini pia uongozi wa Simba kuhusiana na kauli ambayo ameweza kuitoa Clatous Chota Chama mara baada ya kufika nchini kwao Zambia. Sasa leo hii ameweza kufunguka na kudai kwamba miongoni mwa ndoto zake siku moja ni kuja kuitumikia klabu ya Yanga, na amedai kwamba klabu ya Simba katika msimu ujao anaomba iweze kumwongezea mshahara kutokana na kwamba anaamini kwa kile ambacho ameweza kukifanyia Simba ni kitu kikubwa sana kuweza kuipeleka katika hatua ya robo fainali, na kudai kwamba anahitaji kuongezewa kipato au kuongezewa mshahara ili aweze kufanya mambo makubwa zaidi akiwa na klabu hiyo ya Simba. Lakini viongozi wa Simba wameweza kufunguka leo hii mambo mengi kuhusiana na Clatous Chota Chama kuweza kuandika barua kwenda kwa uongozi wa Simba wa kutaka yeye aweze kuongezewa mshahara. Sasa msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally ameweza kujitokeza hadharani na kusema kwamba klabu ya Simba Sport Club imeweza kukaa chini na kujadili swala hilo na kudai kwamba mchezaji huyo bado ana mkataba wa muda mrefu na klabu ya Simba, hivyo basi hawezi kufanya hivyo kuongeza mshahara kutokana na kwamba atakuwa amekiuka miiko na sheria za kimkataba, ambapo amesema kwamba inaonekana mchezaji huyo yuko tayari kwenda kujiunga na klabu ya Yanga, lakini kimkataba hawezi kuondoka, na endapo atahitaji kuondoka basi atatakiwa kufuata taratibu zote ambazo zimemuonyesha katika mkataba ili aweze kuondoka na kutimkia katika klabu anayohisi kwake ni sahihi. Lakini swala hili limeweza kuwashangaza watu wengi, ni kwa nini Clatous Chota Chama amekuwa haraka zaidi na kutaka kuondoka kwenda kuitumikia klabu ya Yanga. Mashabiki wameweza kumshauri na kusema kwamba ni vyema akaendelea kubakia katika klabu hiyo kutokana na kwamba ni klabu kubwa, lakini pia imempa jina na watu ambao wengi wanamfuatilia. Lakini Clatous Chota Chama ameweza kudai kwamba miongoni mwa timu ambazo wanatamani siku moja ndoto zake zikamilike ni kuitumikia klabu ya Yanga kutokana na kwamba sasa hivi iko katika fomu nzuri na anaamini ina uwezo ambao yeye pia akiweza kujumuika na wachezaji wenzake kama Mayele pamoja na kina Aziz Ki wataweza kufanya mambo makubwa zaidi ambayo itaweza kuipeleka soka la Tanzania mbele. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele na utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kwa mtu wa kwanza kupata taarifa.